Nataka nitoke kwenye kile chumba changu cha nje, nafungua, nasikia wanaambia tulia, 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 kwa sababu niliwaangalia watu, kwa nini wengi, sikuangalia chini. Tulia, naangalia pale, wakaambia angalia chini, naangalia mlangoni kuna hirizi 4 na bata amekatwa kichwa, shingo haipo, alafu chini pale hakuna hata tone la damu hata moja. Akanambia, bwana mdogo, hii ndo kwa Ali Maua, umetoka bara, subiri tukakuitie shehe. Hapo ndipo waliponichefua. Ambia kaa hivyo hivyo tu, kinyume cha hapo unaondoka. Niliingia ndani, sikiliza, nikaambia Mungu, nataka niushangaze ulimwengu. Nikaambia tulieni hapo hapo. Katoka nje, nilipo katoa zile hirizi nikaenda kuzichoma moto, hata washangai. Nikarudi ndani. Miaka hiyo niko Msera, nilikuwa na kajiko kangu kastofu kakujaza kale cha, cha. Kiwa kule ndani nikakajaza kakajaza, nikachemsha maji, dakika 5 yanachemka. Nikamuiba yule bata kwa ndani, nitaka kuhakikisha asije akawa na manyoya ya chuma yakashindwa kunyonyoka, na lazimika kukemea kwanza. Nilivyoweka kwenye maji, nilivyonyonyoa nyoya la kwanza likanyonyoka, moyoni nikasema imekula kwao, hakuna rangi hawataiona leo. Ikanyonyoa cha, ikakata vipande vinne. Wakamwambia yule Peter, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa chumba hiki, Peter hiki, wote hatujaoa. Akamwambia Peter, mtafute mchungaji wenu. Kipindi mchungaji wangu anakaa Kimara. Ambia mtafute haraka, kwa sababu anachotaka kukifanya huyu ndo anaondoka sasa, ameingia kwenye mtego. Akaambia anataka kufanya, wewe uone anachemsha hiyo, kwa nini asiende kumzika? Mapande manne kaa sawa, naiona supu hiyo hapo juu imeinuka. Nikamwambia sina shida na mchuzi. Feke ikaiva, nikaitoa nje, wakazidi kuongezeka kwenye mwembe, wana ndevu hizi. Na hapo ndipo nilipoanza kufuga ndevu. Kwa kuna watu wengine wanashangaa, hapo ndipo chanzo cha kuanza kufuga ndevu. Maana miaka hiyo ukiwa na ndevu Dar es Salaam mpaka kwenye daladala wanakupisha. Watu wanatetemeka tu. Huyu Jose leo. Toa nje hapo kwenye. Kaenda nikakaa, nikanyosha miguu kama mjamzito, nikaiweka sufuria hapa. Piga pande la kwanza, la pili, la tatu, Peter anataka kuninyang'anya. Nikamwambia unajisumbua, mawili yako tumboni. Unanidhulumu. Haleluya. Haleluya. Hey! Haleluya. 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 Nikamwambia Peter tulia. Niache. Piga la nne. Nikaenda nikachukua maji fulani, kuna kipindi waliyaita ya kandolo. Kakata yale nikafyonza mawili. Wakazidi kuitana. Nikakaa katikati yao nikanyosha mikono juu. Nipiga kelele sana. Nikasema, Mwenyezi Mungu, wajinga ndio wali wao. Asante kwa sababu mara ya kwanza tangia nifike na tangia nimefika Dar es Salaam alikuwa ndo bata wangu wa kwanza kumla. Kwa sijawahi kula bata. Kama kwa mara ya kwanza tangia nifike Dar es Salaam nimekula bata, nimeletewa na mchawi. Mpe moyo huu huu alete tena. Nakumbuka walitoa tangazo, walimwambia Peter tunampa mwaka mmoja. Sasa miaka hiyo nilikuwa sijaoa. Sasa piga mwenyewe hesabu, kwenye ndoa nina miaka 25. Nini kinasaidia? Nimembeba mwanaume Yesu kama alivyo. Nataka nikwambie, hauhitaji dini, hauhitaji msalaba, hauhitaji mambo yoyote. Unamhitaji Yesu kama alivyo. Unamhitaji Yesu kama alivyo. Akiingia Yesu analeta mabadiliko. Akiingia Yesu lazima kieleweke. Yesu, Yesu, jina lipitalo majina yote. Yesu, Simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba, akiingia ndani ya mtu analeta mabadiliko. Kila mahali alipopita alileta mabadiliko. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tarehe 26 ya mwezi huu nitakuwa Kigoma. Nisikilize, kwa mara ya kwanza nilivyoenda Kigoma, leo najisikia tu nikwambie, Waka saa nyingine hamuelewi mpaka muambiwe. Tarehe 26 ya mwezi huu naanza mkutano Kigoma. Takuwa sehemu moja inaitwa Kwaga, nitarudi Kasulu mjini. Sasa kwa mara ya kwanza nilipofika Kigoma, nifika kuhubiri. Kwanza wakati naaga naambia naenda kuhubiri Kigoma, wakanitisha watu kama watatu wawili. Alafu mimi naogopaga anaponitisha mtu huku tunasali naye, una mashaka gani? Umebeba nini? Akanambia, Jose, unaenda Kigoma, unapajua Kigoma? Nikamwambia vipi? Mwisho wa reli. Nikamwambia ni maamuzi tu. Unaweza ukapaita mwanzo wa reli ukatoka Kigoma kawa mwisho huku, kwani kuna shida gani? Akanambia unawajua wachawi wa kule? Nikamwambia wana tofauti. Akamwambia yeye. Nikamwambia haina shida, huenda kweli ni tofauti, wale wa kule wako vizuri, lakini niliye naye Yesu nimembeba kama alivyo. Kila mahali ninapotembea niko naye, kila mahali ninapokwenda simuachi. Nataka nikwambie jioni ya leo, chagua jina lenye uwezo na mamlaka. Yesu akiingia ndani yako utauona uzima umeingia ndani yako. Yesu akiingia kwa watoto wako, uzima umeingia kwa watoto wako. Chagua Yesu. Shida ulionayo, umechagua dini hiyo tu, hiyo tu. Eti dini nayo tunalisishana kama hera. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani. Wewe ng'ang'ana tu. Dini yangu, dini yangu. Ipo siku. Ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama kwenye kiti cha hukumu, utatoa hesabu ya mambo unayoyafanya kwa siri, unayoyatenda gizani yatawekwa peupe. Wapendwa, nataka niwaambie mbingu ipo kwa ajili ya watakatifu. Wapendwa, nataka niwaambie jehanamu ya moto ipo kwa ajili ya watenda dhambi. Hapo ndio utashangaa. Dini zipo 800 kidogo. Madhehebu ndio unaambia India kwenyewe. Nilikuwa nasoma historia ya kanisa. India sasa hivi wana Mungu karibia wa 1000 sina 700 huko. Wahindi tu pekee yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya hukumu nataka nikwambie maeneo ni mawili tu. Hakuna katikati, hakuna. Hakuna tukuombee sala ya marehemu usogee kidogo, haipo. Mtu mmoja akaniambia unapiga kelele hakuna kuokoka duniani mpaka nikama yani gongo unywe duniani alafu kuokoka ndo waambie hakuna duniani. Nikamwambia subiri mtihani wa darasa la 7 form 4 chuo huko mtihani wa taifa, chukua maiti peleka kwenye chumba cha mtihani waambie watakufunga. Anafanya mtihani aliye mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yuko hai, ana macho mawili. Haleluya. Pesa ya kuingia guest anayo. Hivi kweli wachungaji eti kweli tumeokoka kwa sababu hatuwezi kutongoza? Kwani Dar es Salaam wanatongoza? Dar es Salaam hata watongozi. Juzi nimepanda na mtu mmoja kwenye gari akakaa hapa, baadaye kakaa dada hiki cha mbele cha wanafunzi. Nasikia kwa masikio yangu anamnongoneza, ambia vipi huu usafiri una mtu? Akamwambia hauna, wakashuka. Sasa hiyo nayo inanishinda. Hainishindi, lakini ninayo Yesu, nimembeba Yesu kama alivyo. Yesu anayekataa dhambi, Yesu anayekataa uzinzi, Yesu anayekataa mambo yasiyofaa. Hakikisha umembeba huyo. Sasa kuna watu wanafikiri wakifika siku ya hukumu Mungu ataanza kuhukumu kulingana na dini na dhehebu na hiyo kazi nani afanye? Unaweza dini mpange hapa, dini mpange we. Au soma kitabu Biblia sema kama mchungaji atabagua kondoo na mbuzi, tosha. Tosha. Makundi ni mawili tu siku hiyo. Kuna watu wanafanya maovu, wanasubiri waombewe na wachungaji. Mwenyezi Mungu Iweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mmepeleka godoro, ilaze. Ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mmepeleka godoro. Kuna roho zingine hata kulala zitakuwa zisimame, yani kwenye pale pabaya zinakuwa zisimame wima. Yani pale kwenyewe tu pabaya hazitakiwi zilale. Alafu nyinyi mnazilaza.
Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Pema peponi unapatafuta mwenyewe ukiwa hai, unaacha dhambi, unaacha uovu, unaacha mambo yasiyofaa, unajitafutia pema peponi, sio uombewe.
Na kwa sababu sio wachungaji tukizika wanatulipa hela za mazishi, tufanyeje sasa? Hakuna namna. Na watu usipowaambia ndugu yao walazwe mahali pema peponi wanachachamaa. Basi tu. Ampenda mtangazaji mmoja yuko Radio Free Africa, akisomaga wengine wote wakisoma matangazo ya vifo wanasema alazwe pema peponi. Hiyo Radio Free Africa asemaga alazwe pema peponi. Pia siri imeokoka leo. Anasema, Mwenyezi Mungu zilaze roho za marehemu mahali panapostahili.
Yaani kulingana na alichokipanda ndicho utakachovuna. Umepanda nini ukiwa duniani? Umepanda nini ukiwa duniani ndicho utakachovuna siku ya mwisho.
Bahari ilivyochafuka wale watu wakamwamsha mwanaume.
Biblia inasema alipoamka akakemea upepo, akauambia upepo nyamaza, upepo ukatulia. Jioni ya leo nataka nikwambie, ni upepo gani unakutesa? Ni upepo gani unakusumbua? Ni upepo gani unakunyanyasa? Lipo jina linaloweza kutuliza upepo, lipo jina linaloweza kunyamazisha upepo, lipo jina linaloweza kuukemea upepo, hata kama ni upepo wa magonjwa. Leo nakwenda kunyamaza kwa jina la Yesu.
Usisahau hii. Yaani usisahau hii. Kama alivyo. Usisahau kama alivyo. Kama alivyo. Na mtu mmoja alikuja kuabudu kwangu. Anasema, nilikuwa sijui hapa kuna masharti mengi. Si hatuna hata masharti yoyote. Wala hapa tunasoma tu masharti ya Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe. Ya Yesu tu. Hatuna make tukiweka na ya kwetu jamani tutafika. Ya Yesu.
Wetekeleza ya Yesu,
Na hauwezi kutekeleza ya Yesu kama hujambeba
kama alivyo.
Sasa kuna watu wamebeba nusu. Na jamaa walikuwa wanasafiri, soma kitabu kimoja cha historia cha mtu mmoja hivi. Wakabeba Yesu msalaba. Maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata kwanza ajikane mwenyewe, alafu kila siku asubuhi akiamka aubebe. Hapa ndo watu wanachemka. Yesu anasema hivi, kila siku aubebe msalaba wake, sio wa Yesu. Yaani msalaba wako huo. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo mambo unayokutana nayo hayo beba.
Alafu ajikane. Sio ajikane kwamba siitwi Jose, Sio ajikane kwamba mimi sio mwanaume, Wewe ni mwanaume, utaendelea kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ajikane. Maana ya kujikana ni hii: ninao uwezo wa kununua bangi nikavuta, hela ninayo na mdomo wa kuvutia nao, najikana, sivuti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kakiuka mdomo wa kunywa bia ninao,
nakataa, sinywi, najikana. Kujikana ni kukataa mambo yasiyofaa. Yusufu alijikana akakimbia dhambi ya uzinzi, alijikana.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale jamaa walivyobeba, namalizia, walivyobeba misalaba ile, wako sita, wakaanza safari. Kila mtu amebeba msalaba wake. Wanaimba, wanaimba, wanaimba. Wa nyuma yule wa sita hawakosekani wajanja wajanja. Akawaangalia, Sasa huu msalaba ili la chini hili mbona kama limezidi, akakata. Chi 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 chi. Hii akaliacha ili la chini, akaupunguza msalaba. Afu anawacheka wenzie ambaye yani walivyo wajinga. Wewe beba refu la nini hilo? Msalaba ukabaki kama jumulisho. Hako ukikatwa kote unahaui msalaba unakuwa jumulisho. Unalingana kote kote. Yaani kawaida ya msalaba chini lazima uwe mrefu, huo ndio msalaba. Ukikutana umekatwa umebaki hiyo jumulisha. Wameenda wameenda wakakuta mto. Amekuta mto huko hakuna daraja, akamwambia huko hamnaga daraja. Wa kwanza akapiga hesabu, akauweka msalaba kwa kule. Kuweka huku ukafiti, akapita. Nimeubeba msalaba kuelekea Galilaya. Akavuka, alipovuka akajua wote sita kila mtu ana msalaba wake.
Kila mtu aubebe msalaba
wake, akaweka begani akaendelea na safari. Wa nne, wa tano, wa sita. Akiweka kule, akija huku unadumbukia kwenye maji ndubu. Anaita nyinyi hata wageuka hapa. Weka msalaba unaenea hapo, weka msalaba. Nyie tulieni hapa, weka msalaba. Kumbe ameshakata.
Hataki masharti, amegoma, amekata, hajambeba Yesu kama alivyo. Kama alivyo.
Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio ni kumbeba Yesu kama alivyo.
Alafu ukifika kwenye mambo magumu unamwamsha. Haleluya.
Ukifika kwenye mapito yanayotisha unamwamsha. Unamwambia Bwana amka, kemea upepo wa magonjwa, kemea upepo wa mafarakano, amka Bwana. Akiamka hashindwi na jambo lolote.
Umebeba nini? Hebu muangalie jirani yako. Muonaje vipi? Muulize umekula? Ukisikia nasema umekula, ina maana yale aliyokataza Mungu. Swali ndio lilikuwa swali la kwanza kwa Adamu, umekula? Adamu anatoa maelezo mengi, Mungu yuko pale, umekula? Hasa Adamu baada aseme ye, oh huyu mwanamke, Adamu huyo mwanamke mbona mwanzo mlika umekula? Kuna watu hodari wa kula afu wanajipangusa. Kija wametulia huku wamekula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Ile bidii yako ya kwanza ya kumwabudu Mungu, bidii yako ya kwanza ya kupenda maombi, bidii yako ya kwanza ya kuhudhuria ibada, bidii yako ya kwanza, uko wapi? Na ndio maana Mungu ametuongoza tulete mkutano hapa. Hapa hata mwenye kiwanja mwenye mimi simjui. Yaani tuko na minazi tu, lakini Mungu anajua kuna watu hapa walipo, yaani ukienda ukaanza kuwahoji walikuwa wanasali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama nakwambia hebu zungukia humo, wanamstua stua humo, wazungukie. Utashangaa mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Hata Mungu tabla uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Mungu anawauliza uko wapi? Umekamatwa na dunia. Dunia imekukamata. Shetani amekukamata. Nataka nikwambie uhuru unapatikana leo jioni. Ameingia mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye uwezo na mamlaka, jina lenye nguvu. Akiingia ndani yako anayo majibu yanayokutesa.
Mmoja akamwambia hivi, mchungaji, unaishi tu na mwanamke mmoja, yaani kila siku tu mchungaji unakula matembele, haubadilishi hata mchicha. Watu wana hekima za pepo, watu wana hekima za pepo. Yaani wana hekima za pepo. Mmoja naye akanambia hivi, mchungaji, kweli unaniambia Mungu atanihukumu? Mimi nimetulia hapa mezani na kabia kangu, afu nakamimina kwenye glasi Hata bila fujo, bila kelele, taratibu. Nawaambia ukweli kabisa, nilikuwa naongea naye habari ya kumshuhudia. Akaniambia kuna watu wanauana huko Rwanda, Burundi, Mungu aache kushughulika na wale. Kweli mimi nakamimina tu taratibu. Kweli Mungu aje aniadhibu kweli mchungaji? Ha! Watu wanabidii, ananiambia na mimi na taratibu, hata jirani yangu sitaki asikie kwamba sina Mungu sana jirani.
Anatafuta uhalali wa kuhalali,
Yaani shida yake ya upunguze tu msalaba.
Shida yake ya upunguze tu.
Hey, hey. Hallelujah. Hallelujah.
Naye mwanaume Yesu akasema,
Dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata ubeba uovu wa baba, wala baba hata ubeba uovu wa mwana. Roho inayotenda dhambi. Kitabu cha waraka wa Yohana anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo, zamani tu. Juzi nimemwona mtu kwenye mtandao anasema tumhubirie Ibilisi atubu. Nikamwambia umekosa la kufanya wewe. Ametoa kwenye mtandao kabisa na eti Ibilisi atubu. Nikamwambia Biblia imeshamhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha kuhukumiwa
tayari. Hakuna mabadiliko
juu yake.
Sasa Biblia inasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi kama dhambi hiyo inayokutesa, umejitahidi kwa nguvu zote kuacha, imeshindikana.
Namalizia. Miaka fulani wakati niko kule kwa Alimao nilipanga na jamaa yangu mmoja hivi akataka sigara tu ikamshinda, akaenda Kariakoo. Kuna kipindi Kariakoo alikuwa anauza dawa ya kuacha sigara. Sigara tu. Akaja pale akamwambia nimeambiwa nikifika nyumbani ndo niitumie. Akaingia ndani akanywa ile dawa ya kuacha sigara. Ilikuwa saa mbili mbili, alikohoa saa 3, saa 4, kufika saa 5 akajihalishia. Naomba kuacha sigara tu mpaka na uhalo. Sasa shida yote ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Shida yote ya nini? Kwa sababu hivyo vyote mimi nilikuwa ninabugia vyote, lakini Yesu alipoingia nikashangaa na vichukia tu. Sijakohoa mpaka nihalishe. Kweli kama kuacha sigara mpaka unahalisha. Alafu aliacha kama miezi 6, nikashangaa siku nimeona, nikaambia una hamu tena ya kuhalisha?
Anaambia mwenzangu umeachaje? Nikamwambia nimembeba kama alivyo. Akiingia ndani anaondoa kiu zote zisizofaa, anafagia, anapindua.
Aliingia hekaluni siku moja
akapindua kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya! Wapendwa, tunamsema Yesu anayeokoa, anayeponya, anayeleta mabadiliko.
Siku moja nilikuwa nahubiri pale kwa John Nengala. Nahubiri sana. Nikamwambia watu mimi sihubiri Yesu ambaye anakaaga shingoni hapa azungumzi. Mimi nahubiri. Kuna Yesu mmoja ukimweka shingoni hapo anatulia. Ukienda kule kwenye zile pombe za kienyeji za kwenye makopo zile wanatikisa hivi, akamwambia matatizo yako na yetu tuyajumulishe yote yawe. Unashangaa ukitikisa hivi, huyu Yesu wa shingoni, unashangaa ameingia kwenye kopo dubui. Amenyamaza kimya. Unabeba mke wa mtu, yuko kimya. Unaenda chumba namba 6, yuko kimya. Ukifika, kwa sababu ukimweka hapa atawaumiza, unamtupa mgongoni, ametulia. Ukimaliza unamrudishia hapa, nina Yesu. Wewe huna Yesu wewe.
Yesu anakemea dhambi. Yesu anazungumza, Yesu anaongea, Yesu hapendi dhambi. Yesu Kristo ninayehubiri ni Yesu aliye hai. Alikufa siku ya tatu, mwanaume akafufuka, amejaa nguvu na uweza na mamlaka. Tusimame,
simama juu. Waimbaji, Waimbaji leo mimi namaliza leo siimbi. Hebu imbeni nyinyi. Hebu imba kawimbo ka kuabudu kazuri nako kapenda. Simama, sogea.
Usinipite Mwokozi,
Njoo. Sawa sawa.
usinipite Mwokozi.
Utapitwaje na tunavuka mpaka ng'ambo? Sogea wote kule. Sogea, sogea. Sogea tuvuke mpaka ng'ambo. Sogea. Njoo huku, njoo, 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 njoo. Njoo. Alafu watu wa Dar es Salaam bana, ukiwaambia wasogee kwenye mkutano shida. Angekuwa hapa mtu tulia kidogo. Angekuwa hapa mtu anatangaza matangazo ya mtandao au sijui anauza nini, alafu yuko uchi. Utashangaa wengine wamevaa tai tu anang'ang'ana. Siku moja nilikuwa nimeenda posta nikakuta umati mkubwa kati sioni. Nikasema hao watu wanashangaa nini, nikalazimisha. Mimi si mrefu nilipofanya hivi. He, wale jamaa wenye wanaovaa chupi nyingi, anawaambia anavua. Anavua na nyingine. Ina maana wanataka avue mpaka ya mwisho. Wameacha safari zao wengi kabisa. Lakini ukiwaambia sogea kwenye neno la Mungu. Twende waimbaji. Sogea. Na leo sibembelezi sana, sogea. Sogea kama unataka. Tulia hapo hapo. Tulieni hapo. Twende. Yes.
Usinipite
Mwambie asikupite.
Mwokozi, unisikie
Mikono juu, mikono juu. Hey.
napozuru,
Napo suru wengi
ninaomba usinipite Baba, Bwana, Baba,
Asante, asante. Pigia Yesu makofi, makofi na vigeregere. Haleluya. Tulia. Inamisha kichwa chini. Nahitaji kuomba na watu wawili watatu ambao wanasema nahitaji kuvuka ng'ambo, nahitaji kumbeba Yesu kama alivyo moyoni mwangu. Kama upo unahitaji maombi hayo, nyosha mkono, nitakuombea. Unamhitaji Yesu kama alivyo moyoni mwako. Asante. Asante kijana wangu. Nyosha, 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 usiogope. Asante, nyosha, usiogope. Nyosha, usiogope, nyosha. Unamhitaji Yesu ndani ya moyo wako. Sogea huku, sogea huku kijana wangu. Njoo, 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 njoo ulionyosha mkono. Mungu akubariki. Ubarikiwe na Bwana. Sikata mabiko ropa saka na mabikara basaka tapo. Ubarikiwe. Haleluya. Mungu akubariki saka la pikora baba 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 kwa jina la Yesu. Oh, rika masakata. Oh, Na hawa hapa, unaumwa, unahitaji maombi, njoo nyuma ya hawa.
Yesu, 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 ninaomba
Amen. Hapa mbele weka mikono yako yote miwili kifuani. Kule nyuma nyosha mikono yako kwa hawa, nyosha mikono. Uko nyumbani, uko mahali popote unaposikia sauti hii, pamoja na nyinyi mlioko nyuma na walioko mbele, fuata maneno haya, sema Ee Yesu, kwa sauti, Ee Yesu, asante. Jioni ya leo ninakuhitaji, nikubebe kwenye moyo wangu kama ulivyo.
Ninakuhitaji, nikubebe moyo wangu Kama ulivyo.
Karibu Yesu, ufanye makao ndani ya moyo wangu.
Karibu Yesu, ufanye makao ndani ya moyo wangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa magonjwa, nakataa dhambi kwa jina la Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote. Nakataa magonjwa, nakataa dhambi Jina la Yesu.
Ee Yesu, ingia ndani yangu kuanzia leo, mimi ni mali yako.
Yesu, ndani yangu leo, mali yako.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Majina yangu majina yangu
Karibu Yesu, ufanye makao ndani ya moyo wangu.
Yesu, Moyo wangu.
Amina. Tulia watumishi wa Bwana, kama siku zote, naombeni nyuma hapa. Tulia. Hikarabasando robobika, katika jina la Yesu. Tulia. Oh, haleluya, haleluya. Kama unaweza kuomba, unaanza kuomba. Hata wakule nyuma na hao, kama unaweza kuomba, anza kuomba lile unataka Mungu akufanyie. Usiogope kuomba, tamka kwa kinywa chako wakati nakuombea, wakati watumishi wa Bwana wanaweka mikono juu yako, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, itapasakara baba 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 baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakausha, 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 nakausha roho ya dhambi, nakausha kwa jina la Yesu kila tamaa kwenye mwili wake, kila jambo lisilofaa kwenye mwili wake, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, ya pepo, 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 pepo uliyekaa kwenye kifua, kwenye miguu, pepo uliyekaa kwenye kichwa, pepo uliyekaa kwenye masikio, kwa jina la Yesu, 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 Bwana wa majeshi, mtuliza bahari, inuka sasa, inuka ndani ya moyo huu mama, inuka ndani ya moyo huu baba, inuka kwa kijana huyu, inuka utulize bahari, inuka utulize upepo kwa jina la Yesu. Naapisha upepo wa magonjwa, upepo wa umaskini, upepo, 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 upepo wa mizimu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 horikapasakaraboa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata walioko majumbani, hata walioko majumbani, Bwana uwaguse, Bwana uwaguse, Bwana uwainue waliolala muda mrefu, wameteseka na magonjwa. Bwana uwainue, Bwana uwainue. Tuliza upepo kwenye ile ndoa, tuliza upepo kwenye ile ndoa, ndoa imechafuka. Tuliza upepo kwa wale watoto katika jina la Yesu, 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 katika jina. Beba huyu, beba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na achilia nguvu yako Bwana, na achilia nguvu yako, na achilia nguvu ya uponyaji, na achilia nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji kwenye miguu, kwenye kifua, katika jina la Yesu. Miguu inakufa ganzi, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Maumivu.
Kwenye mgongo, maumivu kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana uwakumbuke, Bwana akuguse. Karibu, karibu katibu, tulieni hapa hapa. Karibu katibu.